Wanaume tumekuwa tukijisahau sana. Sasa kwa hili nataka tuwe serious kidogo. Usipokuwa makini utashangaa unatumiwa na kila mwanamke, na at the end of the day unateswa, unanyanyaswa na unahangaishwa. Kuna vitu hivi vitano ni vitu ambavyo au utundu au namna au mbinu wanazozitumia wanawake kuwatesa, kuwatawala na kuwanyanyasa wanaume, na kitu hichi kimekuwa kikiwatesa wanaume wengi. Na kwa sababu ya kutojua basi tumekuwa tukiumia, tukiteswa, tukihangaishwa, na at the end of the day tunatumika. Na hii inawapa sifa kubwa wanawake ya kutawala, kukunyanyasa na kuonea, na hauwezi ukachomoka anapokuweka kwenye mkono wake. Ni mambo gani hayo? Kwanza ni swala la sex, au kwa lugha nyingine tunasema swala la tendo la ndoa. Kwa sababu ya wanawake wanakuwa na upper hand ya kuwatawala wanaume linapokuja swala la tendo la ndoa, kwa sababu ya uhitaji wa jambo fulani. Anahitaji kwamba usipoweza kumhudumia kwa jambo fulani basi atakubania. Kwa hiyo basi kwa sababu hiyo unataka usikose tendo la ndoa, basi unagharamia kila kitu ili mradi upate. Hiyo ni hatari, anakutesa, anakunyanyasa na anakutawala wewe mwanaume. Lakini jambo la pili ni mwanamke unashangaa wewe ni kila muda ndo unatangulia kumtongoza. Unataka kumtoa out, wewe ndo wa kwanza. Unataka afanye jambo fulani, wewe ndo wa kwanza. Hiyo ni kanuni ya wanawake ya kutaka kuzidi kuendesha, kutawala na kunyanyasa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini jambo la tatu ambalo mwanamke analitumia au kitu anachokitumia kukunyanyasa, kukutesa, kukutawala wewe mwanaume ni mwanamke anapoonesha udhaifu wake kwa sababu fulani. Yawezekana anaonesha udhaifu ili umsaidie kutatua hilo jambo, ili yeye asihusike. Anakutumia, anakutesa, anakuhangaisha. Yawezekana kuna tatizo fulani limetokea, kwa sababu amefanya kwa maksudi ili wewe uumie, umsaidie lile jambo hilo. Jua anakutesa, anakutawala, na hapo anataka kumiliki, akuendeshe wewe mwanaume. Lakini jambo lingine la nne ambalo huwa mwanamke analitumia ila akutese, akutawale wewe mwanaume ni anapolilia jambo fulani. Wanawake wana tabia hii, huwa wakihitaji jambo fulani unashangaa anakung'ang'aniza, analia, oh, mimi nahitaji kitu fulani, kwa kauli fulani ya unyonge, udhaifu, na ili sasa hiyo ikuume, ionyeshe uhitaji wa kufanya. Kwa hiyo hicho unajikuta wewe mwenyewe, basi chukua tu, haina tatizo. Amehitaji nguo fulani, analia kwamba anahitaji ulazima wa jambo fulani, amehitaji kiatu, anaonyesha ule ulazima na uhitaji. Hilo jambo ni hatari, tambua kwamba hapo anakutawala. Lakini jambo la tano ni pale mwanamke unashangaa anatoka na wanaume wengine, mpo kwenye mahusiano, lakini kwa sababu anahitaji jambo fulani, anahitaji ile attention. Inawezekana umuoneshe attention, huna wivu juu yake, kwa sababu hiyo amekuona kwamba huyu kumbe hanijali, hanithamini, hanipendi, ngoja nimuoneshe. Anatafuta wanaume, anakuwa anatoka nao tena mbele yako. Basi kwa sababu ya wivu, ili akutengenezee wivu fulani, unakuta umesha react na unaanza kuzidisha mapenzi kwake, ili mradi tu anataka akutawale wewe. Lakini jambo la sita ambalo linaonyesha mwanamke anataka akutawale, akuendeshe na akufanyishe kitu anachokihitaji ni pale anapokutega, aidha kwa kutumia mavazi, anakutega kwa sauti, kwa message. Wengi wengi sasa hivi ukiingia online unashangaa mwanamke amevaa nguo za ajabu, anatuma vimessage, ukijaribu kumchati anajaa. Kwa hiyo hicho kitu kumbuka, anakitumia ili aanze kuchuna, kuibia na kukutawala wewe mwanaume. Lakini jambo la saba ambalo natamani ulijue ni anapokulaumu kwa jambo fulani. Inawezekana anapotengeneza lawama zile, anataka ujae uingie kwenye mtego wake. Anapokulaumu kwa jambo fulani, ina maana wewe mwenyewe kwa sababu unataka ujitetee, ujioneshe kwamba wewe hujafanya kosa fulani, hujafanya tendo fulani, basi unakuta unaingia unajaa ili apate kile alichokuwa anakihitaji. Gundua hii mitego saba, hakika hutotawaliwa, hutonyanyaswa wala hutotekwa. Hususan jambo linalotesa sana wanaume na kutawaliwa na wanawake na kuwaongoza, kuwaumiza ni tendo la ndoa. Hicho Kuwa makini zaidi ya vyote hivyo, na hakika utaokoka, hutokuwa mhanga wa kutawaliwa na wanawake. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu akubariki, akupe ujasiri, ushindi na ulishinde hilo. Utakuwa mkuu, utafanikiwa, utafika mbali. Asante sana.